Kuwa na umuhimu sana wakati unasoma, wakati unaomba, uweze kuchukulia maneno ya kuwa serious. Lakini nabarikiwa na wewe unaendelea kutaptap kipindi hiki, kazi hiyo ya utume. Kitabu cha Mambo ya Walawi, ile sura yake ya ngapi? Ile sura yake ya 8, mstari wake tuanze wa kwanza. Kuna habari hii nikupitishe kwa haraka haraka ambayo ni ya muhimu sana. Ni muhimu kujua wewe uliye mtakatifu, uliyepewa neema na Kristo. Ni muhimu kujua wewe uliyempa Yesu maisha yako kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Anasema hivi, Bwana kanena na Musa na kumwambia, mtwae Haruni na wanawe pamoja naye, na yale mavazi na mafuta ya kutia na ng'ombe mume wa sadaka ya dhambi, na kondoo waume wawili, na kipapu cha mikate isiyotiwa chachu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwanza kumbuka, hii ni harakati ambayo Bwana anaanza kumsisitiza Musa. Ni wakati ambao Bwana madhabahu imetiwa unajisi, watu wake wametenda dhambi, lakini anaingia Mungu anasikia harufu isiyo nzuri, harufu ya uharibifu, zaidi ya harufu ya vinyesi unavyoona mtu anapokaa katika kujisaidia, harufu inayotoka anaona zaidi, kwa sababu mbele za Mungu dhambi inakuwa ina harufu isiyo ya kufananisha. Sasa kwa sababu kuna mtu aliyekuwa na moyo wa unyenyekevu ndani, Mungu anamtokea. Ndio maana nawaambia kila wanadamu katika dunia hii lazima uwe na kuhani ili uweze kusimama katika njia zako. Watu unaoona kila mmoja wako na mfumo, wako na mwongozo. Tunamwona Mungu hapa anamuita Musa, anaanza kumwambia, mwambie Haruni, mwambie aandae, atwae mkate usiotiwa chachu, mwambie achukue ng'ombe na yale mafuta, achukue ng'ombe mmoja wa sadaka ya ondoleo la dhambi, achukue na kondoo wawili waume wenye nguvu, walionona, walio wazuri. Ni nini? Kwa sababu ya kujitakasa, ili waende wakajitakase. Kumbe tunaona hapa madhabahu inaweza ikachafuka pia, kama vile tunavyoona kizazi tulicho nacho, madhabahu asilimia kubwa imechafuka, asilimia kubwa mfumo wa kanisa umechafuka, asilimia kubwa mioyo ya kanisa imeharibika, imechafuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake pia kunawezekana kukawa na uozo mkubwa ndani ya uongozi wetu wa kiroho. Kunaweza kukawa na muozo ndani ya viongozi wetu wa kiroho, na inawezekana ukafa kiimani kwa sababu ya kutukua na mtu ambaye yuko macho kila wakati, kukuhimiza katika kujitakasa, kukufundisha ni njia gani zitatumika kujitakasa katika maisha yetu, kutumisha katika injili ya toba na ondoleo la dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tunaona hapa huyu mjumbe Musa anatokewa na Bwana. Tuone mstari wake wangapi hapa? Mstari wake wa 3. Narudia mstari wake wa pili kwanza. Mtwae Haruni na wanawe pamoja naye na yale mavazi na mafuta ya kiti na kutia na ng'ombe mume wa sadaka ya dhambi, wa sadaka ya dhambi, na kondoo wawili waume na kipapu cha mikate isiyotiwa chachu. Mstari wa 3 tunaelekea maombi ya rehema, maombi ya toba, maombi ya utakaso. Anasema mstari wake wa 3, kisha kisha akutanishe mkutano wote. Maandiko anasema kisha akutanishe mkutano wote. Siku moja nilisema hema ni mahala pa kukusanyika, ni mahala pa kukutana, kuanza kufundishana habari njema. Mahala penye hema ni mahala ambapo watu wanakuja kukutana kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lengo la kukutana siku tuseme Jumatatu, Jumanne katika nyumba za ibada, lengo lake ni moja tu, kukutana kwa ajili ya kumtafuta Bwana, kukutana kwa ajili ya kutengeneza, kushuka mbele za Bwana na kumlilia, kuomba utakaso na kutunza vazi letu ambalo Yesu Kristo alituambia tulitunze wakati tukimsubiri. Anasema ni kusanyiko lote uwakusanye. Kwa ajili gani? Walikuwa wametenda dhambi, mioyo yao imenajisika. Kumbe moyo wa mtu unaweza ukanajisika. Ishara ya kujua kwamba imenajisika, mtu asiyependa ibada tayari amenajisika ndani ya moyo wake. Karibu katika siku ya leo tumuombe Bwana. Karibu katika maombi ya siku 21 tulilie mbele za Bwana, tuungame.
Karibu katika maombi ya siku 21. Bwana akutane na wewe. Ishara ya mtu mmoja, ishara ya mtu kwamba amenajisika ndani yake, asiyependa kuomba, asiyependa kukesha, amenajisika ndani, asiyependa kumlilia Bwana, asiyependa kuishi maisha ya utakatifu, amenajisika. Bwana Yesu atusaidie sana. Dawa yake ni nini? Ni kusogea mbele za Bwana, kukutanika kwa njia ya moyo wa toba na damu hiyo sadaka iliyokwisha kutolewa, ni kumwendea tu Bwana pale msalabani kwa ujasiri mkubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nisikilize, ishara ya mtu ambaye ameshakwisha kunajisika. Alikuwa ametakasika, lakini baada ya kujikusanya, kukaa katika makundi yaliyonajisika, kutembea katika mienendo ya kidunia, ndani ya moyo wake akatiwa unajisi. Bwana atusaidie sana. Ishara ya mtu ambaye ameshatiwa unajisi, hautamsikia tena akimtetea Bwana. Ujasiri ndani yake utaondoka. Kama kulikuwa kuna ugonjwa ambaye ulikuwa baada ya kuamini Yesu Kristo ulitoka, utaona zile dalili, ule ugonjwa kuna anaanza kuhisi unarudi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu aliyetiwa unajisi ndani yake anahitaji rehema za Bwana. Utamwona huyu mtu ndani yake ujasiri umekoma, hakuna ujasiri tena. Mtu aliyenajisika, aliyetiwa unajisi ndani, utamkuta alikuwa ameshinda dhambi kipindi cha nyuma, amekuta nguvu, tabia ambazo mwanzo alikuwa amezishinda, lakini utaona zinaanza kurudi ndani yake, ameanza kuzirudia zile tabia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndicho kinachotenda kazi ndani ya watu, lakini nakukaribisha katika siku ya leo tuje tuungame mbele za Bwana. Dhambi, unajisi, unaweza ishara kujua kwamba imenajisika ndani yako. Hautaona ajabu kutembea katika njia za mataifa. Hautaona ajabu kunena matusi ndani ya kinywa chako. Hautaona ajabu uzinzi. Hautaona ajabu kumsengenya mtu. Hautaona ajabu kuanza kuwa na tabia za wizi ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hautaona ajabu kuona kwamba siku ibada nayo kila siku ni ibada tu. Hautaona ajabu kuzungumza maneno hayo. Ni nini? Tayari kuna unajisi ndani ya moyo wako. Na ukikosa kiongozi sahihi katika nyakati zilizo za mwisho, utajikuta umeshapigwa mtama zamani na shetani, kwa sababu shetani kazi yake hutengeneza mifumo katika ulimwengu wa roho. Nimehubiri sana. Anakutengenezea, anatengeneza tukio katika ulimwengu wa roho. Utajikuta umeshakwisha kudondoka pasipo yeye kujijua. Utajikuta usikii tena nguvu ya maombi, hausikii tena lile bubujiko la kumtafuta Bwana ndani ya moyo wako. Utaona kila jambo ni kawaida tu kwenye maisha yako. Utaona ukitenda baya, utaona kwako ni kawaida. Lakini kwa sababu gani? Unajisi umeingia ndani ya moyo wako. Lakini Yesu Kristo anasema hapa, anawatokea wana wa Israeli. Anasema hivi mstari wake wa 3, kisha ukawakutanisha mkutano wote